Kwanza kabisa
Okay.
siwezi kukisema nimejifunza nini kwa sababu nataka nikitendee kazi.
Ah.
Yeah. Ila tu nimeenjoy mandhari na kila kitu.
Okay. Maisha safi sana, na bado tutaendelea kuona nchi nyingi ambazo hujafika pia utafika inshallah.
Yeah. Yeah, Mwenyezi Mungu abariki.
Umeonaje mapokezi? Ulienda Kenya, before Kenya ulienda pia Burundi, ukaja Kenya, nikaona watu wamekupokea, umefanya interview, wanakujua vizuri, wanafuatilia muziki wako. Hiyo pia imekufundisha nini?
Kufanya kazi kwa bidii kwa sababu
Okay.
kilichonipeleka ni muziki, na kama ningekuwa Dayo yule kinyozi ina maana nisingeenda kule.
Mm. Hey.
Kwa hiyo hichi nachokifanya ndio kimenifanya mimi kuwa bora mpaka sasa hivi.
Okay. Mm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Sema umenikausha sauti na watu wako hapa.
Ah, basi itasikika.
Itabidi nikitoka jamani mnichangie la dawa.
Si ndio?
Kwa heshima.
Kwa heshima. Hakuna noma.
Yaani Mangi ameshazoea kutunzwa. Ona Mangi.
Kipindi ananyoa alikuwa sio Dayo.
Eh.
Alikuwa na jina moja hivi anaitwa Baltazari. Unajua sifa za Baltazari wewe? Na ndo wako nazo sifa.
400 namba.
Plus au sio bwana?
No.
Yeah.
Bwana, karibu sana Dayo na ongera. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao nawaona mbali always kwa sababu unathubutu. Unajua ni very rare msanii ambaye ana management kubwa lakini anathubutu kutuletea kila akituletea video, anatuletea video kali. Nimependa hii theme ya vintage video kali. Na Jux alipost, Young Jux akasema ukitaka kujua hii style ni ngumu kucheza, muulize Misso Misondo. Ilikuwa ni ngumu sana style ile ya kucheza kwenye kumaanisha.
Yeye ni urahisi kwake kwa sababu mimi nikimwambia paimbe hawezi kuimba.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu ana urahisi kwenye kazi yake.
Okay.
Yeah.
Chukua mic pale, kuna mic ile pale nyingine apate.
Yeah, okay. Yeah, sahi.
Sawa. Na hii video umeshuti kipindi gani? Ni kipindi hiki ambacho umetoka safari Oman ama ilikuwepo tu video ulisubiri ukirudi uachie?
Mi kwanza nimerudi juzi.
Okay.
Yaani nilikuwa nisha shoot. Yeah.
Ulikuwa tayari usha shoot video ipo.
Yeah.
Wazo lilitokea wapi? Kwa sababu ni genre ya muziki ambayo hatukuwahi kukusikia ukifanya, ukamwita Ibra Misso Misondo mkaachia kumaanisha.
Yaani?
Na kuna kuuliza wazo lilitokea wapi, idea ya kufanya aina hii ya muziki ambayo hatujakuzoea wewe ukifanya?
Singeli.
Oh, bana mimi nilikuwa nimetengeneza hii ngoma ilikuwa ni trap. So producer Beat Killer shout out.
Beat Killer.
Yeah, nyimbo ilivyoisha akasema anataka kutengeneza muziki fulani tofauti ambao mimi sija kufanya.
Okay.
Kwa mimi nikaona sawa tujaribu, unataka nini? Akasema singeli. Nikamuuliza unaweza kufanya singeli? Akasema lazima tumshirikishe ambaye anafanya.
Mm.
Nikamuuliza nani? Akasema anatamani afanye Misso Misondo.
Mm.
So nikamcheki Misso Misondo, haikuchukua muda akanijibu.
Mm.
Namshukuru pia kwa hilo.
Mm.
Yeah, so baada ya hapo akatengeneza muziki, ndio kilichokuja kutokea.
Noma kabisa.
Yeah. Yeah.
We ndo vile ambavyo uogopagi kupandishiwa ngoma na msanii yote na unatoa muda wakati wowote.
Yeah, sure.
Da, unajiamini nini mwanangu?
Sasa mimi sijiamini kitu kwa sababu leo hii atatoa Diamond, atatoa Alikiba, Harmonize, Rayvanny.
Mm. Mm. Mm.
Watasikiliza muda huo huo. Sasa watasikiliza hizo nyimbo ambazo zimetoka tu basi. Lazima wasikilize nyimbo zingine ambazo zipo.
Okay.
Yeah, so mimi naamini kwenye atakapotoa ngoma msanii mkubwa na mimi nikitoa lazima itapata nafasi kwa sababu watu wanakuwa wanaenda kusikiliza muziki.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Kwa wanakuwa wanachambua muziki gani umetoka mpya.
Okay.
Wakinikuta na mimi wanasikiliza.
Tunapambana na au ndio ile inakukuza sasa unakuwa kwenye A-list pamoja.
Alafu nao ndo wanasikiza muziki mzuri. Hapana, mimi sishindani.
Wakati natoka single umemshirikisha Ibra, kulikuwa na hiyo competition, nani kamfunika mwenzake, nani kamfunika mwenzake.
Yeah.
Hatukupata jibu, lakini comment nyingine zikasema Dayo umefunikwa, wengine Dayo umefunika na vitu kama hivyo. Wakati una tease pia hiyo ukasema ukinifunika kwenye hii kumaanisha naacha mziki ama kitu ulizungumza pia, watu wakasema single alikufunika, wakasema sasa hii feedback inasemaje?
Watu wote wanaojua muziki na wasiojua muziki wanasema nimemkalisha.
Mm. Zile ni sweet zile hamna.
Kila comment. Hapana, kila comment. Alafu mimi sana na push verse yake. Kwa sababu mimi yangu tayari kwa kali.
Baada
Kwa unachokifanya mimi na shoot au na support verse ya Ibra inayo kidogo ipate nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Apate nafasi kijana.
Yeah.
Kijana wako unamsupport au sio?
Kwa heshima.
Kwa hiyo TikTok bana, jana kulikuwa na maswali ukiulizwa na wewe ulikuwa unafanya Kuyarejesha ama kuyarudisha. Moja ya swali anaitwa Irene alisema nakupenda sana ujue mimi nimeshakutambulisha nyumbani.
Yeah. Irene.
Alafu ukai-reply afu ukapiga kipande cha moja.
Nimekutana nazo, mimi napenda challenge za hivyo. Kwa hiyo nilivyoifanya pia feedback umeiona imeleta kitu kizuri. Kwa hiyo mimi napenda kuchallenge, ila nampenda pia kwa heshima.
Irene. Huyu hapa anaitwa Lucas anasema ujue Dayo mimi nimempost shemeji yako na hii verse. Muda huo huo wazazi wake wakanipigia. Yaani wakampigia simu na yeye tumekubali.
Eba,
Ulipoona comment kama hii take yako ilikuwaje?
nilifurahi, unaona comment ambazo nimezijibu zimenifurahisha.
Okay.
Yeah.
Na hii hapa ya mwisho tunamalizia. Ziko nyingi lakini tutafanya kwa sababu ya muda tutaondoka na hii. Mrs. Crazy Msela anasema jamani nimekupenda bure. Sema wewe utoniweza, natamani ungekuwa Msela. Kwa hiyo wanakuchukulia tozi, au sio?
Wakiona vipini vipini hivi cheni cheni, unaona kama huyu mshamba tu.
Sure.
Oa.
Angejua ulipotokea.
Hawajui kama tulipotoka huko.
Gongo la Mboto.
Kwa hiyo nikapenda pia nikai challenge.
Oh yes.
Yeah.
So unaona watu wanakuona hivyo sio msela? Na ushakosa mwanamke kwa sababu wewe sio msela?
Hapana, kwanza mimi binafsi sipendi mwanamke wa type yangu. Mimi na mwanamke ambaye namuhitaji ni anajistiri, anajiheshimu, anamjua Mungu pia.
Yeah. Okay.
Kwa sababu sometimes tunakosea vitu vingi sana, kwa hiyo nahitaji mtu ambaye kunisahisha. Yeah, sihitaji mwanamke ambaye type yangu.
Okay.
Yeah, sipendi pia mwanamke ambaye shabiki yangu.
Okay.
Yeah.
Na kuna vitu viwili nadhani leo washabiki pia wanatamani kuvijua ama anaitazama uviweke wazi kwa sababu vimekuwa vikizungumzwa sana kwenye mitandao. Ya kwanza ni inasemekana aliyekuwa meneja wako anaitwa meneja Mnene kukuambia kwamba uliuza namna gani zote na nini, na wewe ukutaka kuzungumza kwa sababu ulikuwa nje ya nchi ukasema mwanasheria wako atazungumza.
Mnene.
Iweke wazi hii ikoje?
Sasa yule alisema, lakini pia unamjua meneja Mnene vizuri.
Yeah.
Hakuwahi kuwa meneja, alikuwa ni mshikaji.
Yes.
So alikuwa kwenye kipindi cha yani nilikuwa naye kwenye kipindi cha kumpima kama huyu mtu anaweza akapambana kana kupambana mimi, lakini baada ya muda nikaona kabisa tunapotezeana muda.
Okay.
Kwa hiyo nikajaribu kumweka pembeni. Ila kwa meneja kwa siwezi kuweka comment chochote, wala siwezi kuongea chochote kwa sababu kila mtu anaongea anachojisikia, anachokitaka, huwezi kumfumba mdomo.
Okay.
Yeah.
Ni kweli umeuza namna gani zako ama tu ni story?
Sasa nauzaje hizo hatimiliki wakati zipo kwangu?
Okay.
Ingia popote pale, andika nyimbo yangu utakuta ipo kwangu.
Oh yes.
Yeah.
Hizo sawa. La pili ni baada ya Bando au sio bana?
Yeah.
Yes, baada ya Bando kuzinguana na Ibra kutokana na kutokusapoti ama kutokuonekana kwenye kushoot video na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Dayo alitoa kauli akasema hata I mean, Bando alisema hata Dayo pia alisema uliwahi kumzingua na nini, wewe ukaja pale ukamwambia usiniingize kwenye maugomvi yenu na nini.
Kwenye mambo yeah.
Ikaonekana kama Bando kaichukua personal, kaenda kaandika diss track inaitwa Ibra Kadayo.
Ibra Kadayo.
Yani Ibra na Dayo kwa kuzungumzia wewe Baltazar wa Gongo la Mboto, paka akaja kumzungumzia Ibra, si ndio?
Yeah. Yani Ibra kama Dayo tu.
Yes, inakukata kuona vitu kama hivyo, like tulikuwa washikaji, tuliwahi kufanya ngoma, nilikubless chorus na maisha yakaendelea. Imeje leo na ni diss kwa sababu nimecomment tu kutokutaka ugomvi?
So sometimes pia wanasemaga ndo usanii. Nimeshangaa kuona kama anaweza kugombana na mimi kwa sababu ya usanii, kutaka kutrend labda kuongelewa hivi. Hicho ndio kitu ambacho kimenishangaza. Lakini mwisho wa siku nitamheshimu kama brother, lakini na kingine pia siwezi kumvunjia heshima. Tumekutana mara nyingi, tumezungumza mara nyingi. Kwa hiyo nitabaki na heshimu na sitaongelea chochote. Ila sasa kama ataongea zaidi, kwa sababu mimi sipendi kuongea, nitaingia naye ulingoni. Nitampiga yule kibonge.
Wewe hutaki kuchana wala kujibu kwa diss track wewe.
Yaani mambo kujibiajibiana kidemdem mimi sitaki. Yaani kama nitaona sasa imekuwa too much, tutatafuta wadhamini, litatangazwa dau na nitampiga kwa heshima, nitampiga.
Ulingoni. Okay.
Yule ni kibonge, achukue raundi moja. Nitampiga vikombe vingi sana. Kwa mimi sipendi kubishana.
Okay.
Sipendi kubishana. Yeye mtoto wa Kiswahili, mimi mtoto wa Kiswahili.
Haina no.
Akiona kama Yaani mimi nikiona sasa imevuka mipaka, nitatafuta wadhamini au nitatoa hela yangu mwenyewe. Alafu nitampiga.
Yaani hela yako mwenyewe afu unampiga.
Yaani
Kwa unaipiga hela yako, au sio?
ikitokea sasa.
Haina noma. Shalko Aloso Empire au sio bana, katulia pale ndo anahusika na kunivalisha na tunaye Jux pia.
Yeah. Yeah.
Jux, Young Jux, mkisikia Jux mnaweza. Huyu ni official dancer wa Dayo na nini vipi mwanangu?
Sikujua Lola Prince.
Kama ligada.
Fresh my bro. Kama
Sasa alikuwa cha wapi? Airport ama alikuwa cha nyumbani nani Ushuani pale? Kwenye safari zile za pipa nyingine hapa za Mwanza wapi unakwea na kuona fresh. Lakini hizi za mbele zima sijakuona.
pale changamoto pale ilikuwa masuala passport ilichelewa kuwahi.
Ah, mavisa, mapasipoti.
Ndo changamoto yenyewe.
Sasa hivi vipi tumeyapata?
Sasa hivi shega.
Sasa hivi zikija safari walete.
Yaani sasa hivi shega.
Ah, mambo mengine fresh lakini maisha yanasonga.
Fresh kabisa mkuu.
Hongera mwanangu.
Mwenyezi Mungu anajali.
Na zile choreographer sijui wanaita zile kwenye kumaanisha ni yes, na dance challenge wewe ndio ulitunga.
Dance challenge. Yeah.
Hongera sana, zile ni noma kabisa. Ugumu wake ulikuwa wapi?
Asante bro. Wapi?
Wa kucheza, ugumu wa kucheza kwa misomisondo.
Ugumu wake kwa misomisondo pale. Ulikuwa kuna kipengele staili zao wale wakubwa.
Zile
Sasa kiki. Ilikuwa kipengele sana pale. Kuna staili moja alicheza hapa na mkubwa kama uliiona.
mkubwa alikuwa na teams pembeni hapo.
Ile ya kunesanesa ile.
Oh yes.
Ya, lakini ulikuwa hamna ugumu kwa sababu mimi ni dancer. Kwa hiyo nishakutana na challenge nyingi sana. Kwa hiyo nikaona tu ni urahisi.
Okay.
Ilikuwa ni kitu kizuri, mwenyewe pia alikuwa ananifundisha pia.
Hivi dancer gani, na I mean, msanii gani alitamani kukuiba kwa Dayo, kukutoa pale na kufanya naye kazi lakini ukamkataria kwa love ambayo akakuonyesha Dayo since day moja ikabidi usimsaliti? Taje tu.
Wengi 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 sana. Wengi sana.
Kama.
Kusa.
Kusa, Juxi,
Jux mwenyewe.
Yeah.
yeah.
Wajini.
J Melody, yeah, lakini sasa mara nyingi siwezi nikatoka kwa Dayo kwa msanii wangu ambaye nilotoka naye mbali sana, ambaye alonitengeneza Young Jux mpaka nikawa Toto la Dija, nikawa dancer ambaye anafahamika kwa watu wengine.
Okay. Yes, historia mnayo.
Kwa hiyo niliona vizuri kutokukataa iwe kama familia, kwa sababu pia yeye mwenyewe ni familia yake. Nikawa nafanya huku kama familia kwa sababu wote ni brothers.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikajikuta leo labda anafanya challenge ya Jay Melody, lakini hamna mtu anayejua. Kwa hiyo tunatengeza choreography na baadhi labda ndugu zangu hivyo
Na
Yaani hivi mi mtu yote ambaye nipo karibu naye, mbona kama dansa wangu hapa anaweza kufanya kazi na mtu yoyote, hakuna kizuizi.
Nimeona
Lakini ninapomhitaji mimi kwenye kazi yangu itabidi afike, ila anaweza kufanya kazi na mtu yoyote.
nafanya bila noma, si ndio?
Yeah.
kabisa.
Hiyo nzuri imekaa fresh.
Yeah, imekaa vizuri kabisa.
Na hiyo kumaanisha wanatumia wale mabantu ile walikupa ama ilikuwaje?
Hamna, mimi nilipenda tu.
Kumaanisha nini?
Nilipenda tu. Kwani unadhani nyimbo yangu ambayo nilifanya na Jay Melody, oh baby L O V E Y O U I love you, ile si nyimbo ambayo mpaka si mganga,
I love you.
Yeah.
lakini niliitumia. Lakini producer pia tuko naye hapa, alipiga ile nyimbo, anaitwa Robbie Vibe.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kitu eti kikifanywa na mtu fulani na wewe ndio usikitumia, hapana.
Okay.
Hii ni sanaa, sanaa ina mipaka, naweza kuivuka kwa njia yoyote. Yeah.
Hawakuwa na shida kwa sababu sasa hivi kumekuwa mtu akigusa kitu chako tu watu wana react. Hakukuwa na reaction yoyote kutoka kwako.
Mimi natembeza vikombe bro.
Umechafukwa?
Yaani ukireact na kupiga vikombe kweli.
Ni ulingoni tu.
Sasa mimi sibishani, siwezi kugombana ni maneno mitandaoni, mimi sio mwanamke. Mimi nikiona umesema tu choko na kufuata na kukanda.
Unapiga.
Yaani nikisikia tu nyo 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 na kufuata mtani kwako na kukanda kama utaposti wewe.
Mikando.
Dayo kavurugwa, kuna siku uliamkaje sijui. Ni sifa, lakini hizi ni akili za sifa au manywele. Ukavaa dera na ushungi afu ikaikuishia TikTok na oya oya Dayo yule hizo ni mawazo ya nani kati ya wawili, kati ya sifa ama manywele?
Eh bana, ilikuwa si kitu gani sielewi.
Comment zilikuwaje?
Jamaa unajua sijaposti Instagram.
Mieyusho.
Ilikuwa natukana sana sana.
Watu walitukana sana. Sometimes unahitaji hizo attention na nini.
Yeah, unajua muziki ni sanaa na kama nilivyokuambia ina mipaka, unaweza kufanya chochote kile. Yeah.
Producer hawajazungumza, inakuwaje?
Bana fresh.
Waambie kabisa unatumia jina gani mitandao ili wakufollow.
Okay, mi natumia Ruby Vibe.
Robbie Vibe.
Ila tag yangu inasema one.
One, ili ujue ndo Jay Melody ilimchukua muda gani kurekodi ile verse yake kwenye I Love You?
Huyo ndo Ruby Vibe. Kama dakika 30
Na aliandika mali freestyle?
aliandika.
Ni nani alikukosha sana kati, usimtetee Dayo, kati ya verse ya Dayo na Jay Melody?
Okay, sasa mimi nitaongea kitu kimoja kwanza kuhusu Dayo ambacho labda watu wanaweza kuwa wanajua au hawajui.
Okay.
Mimi Dayo ni msanii wangu wa zamani sana.
Okay.
Ana nyimbo yake inaitwa Yeye na nyingine inaitwa Ubaya. Nilizifanya mimi pia.
Okay.
Aha. Kwa hiyo tukiachana na muziki na kila kitu, ni favorite artist yangu afu ni familia yangu.
Family, yes.
Kwa hiyo nilianza kupenda alichokifanya kabla hajaja kufanya.
Okay.
Hujamalizia na kulipa vizuri pia.
Ananilipa vizuri, lakini bila kunilipa vizuri ananinyanyasa pia.
Anakunyanyasa.
Mno. Ni msanii anayenyanyasa sana.
Amekuwa akifanya kazi na maproducer tofauti tofauti akiwemo Beat Killer, akiwa akifanya pia kazi mara nyingi sana amefanya na Mafeelings.
For sure. Yeah.
Na utofauti wako wewe na Mafeelings ni nini?
Sasa bro, ukiongelea utofauti, mimi na sound yangu kwanza, kitu cha kwanza.
Oh yes.
Ndio maana mimi sifanyi fanyi sana. Nafanya na watu wachache, lakini najaribu kuweka kitu changu kijulikane.
Noma.
Hata ukiangalia nyimbo za Dayo zote alizopiga Rubabu unaziona. Ukiangalia nyimbo za Barnaba zote alizopiga Rubabu unaziona. Alizopiga Kusa zote ukiangalia unaona tofauti kabisa.
Mbosso umefanya naye pia?
Yeah.
Uliwahi kubahatika? Ngoma gani?
Haijatoka bado.
Bado. Barnaba?
Barnaba nimemfanyia album ile nyimbo 5.
Okay, zote hizo.
Yeah.
Ni noma kabisa. Na nani unahisi anapatia sana kupita kwenye biti zako?
Dayo anaua sana.
Kwa sababu yuko hapa anakulipa vizuri.
Hamna, yani anaua kwa sababu tunafanya kila siku, unaona yani inakuwa rahisi kwenye create kitu.
Au sio?
Yeah.
Shukrani kwa time yako. Huu ni wakati wa Dayo. Next time tutakuita pia tuzungumze.
Yeah.
Yeah.
Wamekujua Tanzania na kazi pia inabidi uonekane onekane wakujue, au sio bwana eh? Mangi. Bwana mimi nashukuru sana Mangi.
Mimi nashukuru pia.
Najua una hela sana.
Mangi ananenepa kaka.
Unajua sasa wewe una hela za Kiarabu. Unajua hela zinazoongeza kwa thamani ni Arabic money.
Waarabu ya sahihi.
Hapo unasikia nanukia nini nini?
Kuna vile vitu vyao.
Oh, pesa tu yani za Kiarabu bwana.
Fedha noma. Nimeona kule magari kakangu watu.
Bwana.
Mimi sitoi hela mzee. Sitoi hela babangu.
Huyo si Mchaga. So tumeachana na Oya, tuko na Oya Siete again, tumeachana na Oya Siete kwa sababu ya Oya Oya zimekuwa nyingi.
Yeah. Yeah.
Tunaondoka na Siete again.
Sasa hivi ni wananiita Mangi ila siku hizi Sieti again. Hiyo inakuja kwa heshima.
Hiyo inakuja kwenye ngoma nyingi. Makolabo yanatoka lini yale?
Wakolabu anakuja ndugu yangu na hasira kwanza mwaka kabla hujaisha huu inabidi zitoke ngoma 7. Kwa ni kwamba na hasira.
Asante, maswali mawili kwa Dayo kwa sababu time imekimbia. Mtoto wa kike hamna, watoto wa kike hatakuuliza maswali kabisa.
Si hawa hapa naomba juu.
Bana, swali moja moja.
Huyo hapa. Moja moja chap kwa kifupi.
Swali moja moja.
Kwa heshima.
Jitambulishe.
Yes, sio.
Alicheza na Dayo.
Alicheza na Dayo.
Tuondoke.
Msicheke, mtakandwa.
Naitwa Nahia.
Okay.
Swali langu ni kwamba baada ya kutoa singeli na Ibra, na leo je, anatarajia kutoa collab na Mama Amina, maana leo alikuwa naye?
Leo ulikuwa na
Tente, mashabiki zako hao wanakuangalia kila nukta.
nakufuatilia.
Nijibu hiyo.
Okay. Mama Amina sijabahatika kufanya naye nyimbo.
Yeah.
Lakini nilipokutana naye leo, producer wake ambaye ndo meneja wake akanambia anahitaji kufanya kitu, so nimemtumia email, ananitumia kazi, so nitasikiliza inshallah tutafanya kazi pamoja.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Kwa heshima.
Mwingine?
Moja. Kwa kifupi.
Okay, puta twende.
Puta.
Kwanza mimi nataka nimpe hongera Dayo kwa
Oh yes.
Nashukuru sana.
sababu hongera nayompa yeye, akipewa nafasi ya kufanya collab na msanii huwa anaipambania sana.
Okay.
Namrudisha nyuma kwenye collab yake na Msamiati, alipambania sana.
Oh yes.
Yes sir.
Kweli kabisa.
Lakini nataka nijue wewe utakuja kuwa baba gani kwa mtoto wako, kwa sababu historia yako kuhusu wewe na babako ilikuwa ina vitu vingi sana kutoka hapa mpaka kumfuata Kenya. Kama unaweza kushare pia ulifanya process gani mpaka ukampata baba, itakuwa bora.
Mimi kwanza kabisa wenyewe najua nimeanza kumlea mtoto wangu
Yes, for sure.
Yeah.
akiwa na miezi 4, niliachiwa na mama yake.
Yeah,
Lukmani huyo.
Mpaka sasa hivi ana miaka 4 naenda.
yeah, yeah. Yeah.
Naishi naye ghetto.
Mm.
Kwa hiyo natamani kumuona mwanangu anakuwa katika misingi mizuri. Mimi unajua tu ni usanii, lakini na ndani yangu kuna Dayo mwingine kabisa.
Ibaba bora. Yes.
Yeah.
Nafanya kwa sababu tu ni ndio inaniingizia hela. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo natamani kuona mwanangu anakuja kuwa na misingi mizuri hasa kwenye dini. Ajue dini vizuri, Lakini pia awaheshimu watu na vitu vingine vingine ambavyo mwenyewe atakuwa anajifunza, lakini natamani kumuona mwanangu anakuwa vizuri zaidi, kwa sababu pia hata nilianza kumlea muda mrefu kwa sababu nilikuwa namuona anateseka, naumia. Ikawa inaniuma, ndio maana nikamchukua nikaanza kumlea. Kwa hiyo sitarajii kuona anaishi mazingira mabaya. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kunibariki.
Amin. Wale wengine wa mikoani wewe usiwakusanye walete pale.
Mimi sina watoto wengine, na mtoto mmoja tu. She, kwa heshima.
Shehe, unataka kuzungumza, watakuja wakikua na watakutafuta. Labda kama wako na mama, lakini tuna Jux wewe hujui. Usimtetee.
Alafu Jux cheko la Jux kama anajua mengi hivi.
Hujui. Ala hiyo ya Tanga sijui Kahama sijui Shinyanga sijui wapi.
Au Jux na umetoa hadi majina kaka. Muzika kwenye ubatizo.
Mnaweza mkasema Mbosso lakini kuna Dayo. Niulizeni mimi. Lukmani ndo kaamua kwa sababu si Dar es Salaam, Dar es Salaam. Njoo tukae. Sasa kuna hao mikoani. Ah, haina noma.
Njombe Kidi.
Twenzetu mwanangu wa Makambako.
Yeah, mimi ni Ashel.
Njombe, Njombe.
Yeah, kutokea Njombe kwa B2K kule, najua unamjua, si ndio?
Mwanaye anampaga vimeo kabisa.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua labda mpaka mwaka huu unaisha, tutegemee collab yote kimataifa ipo ama haipo?
Mimi na kolabo kubwa sana. Wenyewe aliniuliza hapa natoa lini.
Yeah.
Nimefanya kolabo na wasanii wa Nigeria wakubwa kabisa.
Yeah.
Unajua mimi nimesafiri safiri sana, kwa hiyo nimekutana nao wengi, nimefanya nao session, nimeshoot mpaka na video kabisa. Lakini unajua muziki haupo kama tunavyokurupukia sisi. Yaani mimi nilitegemea kwamba nikifanya naye nyimbo naweza nikatoa muda wote.
Yeah.
Lakini ratiba haziwezi kwenda hivyo.
Yeah.
Yeah, so tunategemea tu muda ambao utafika mzuri na yeye ratiba yake pia itakuwa haimbani, tutatoa, ila collab ninazo nyingi sana.
Okay, kwa hiyo tutegemee mwezi wangapi inaweza kawa tayari?
Sasa hiyo mimi sijui ratiba zake.
Mwezi wa ngapi?
Mashabiki tuko serious.
Mwaka wangapi naweza kawa tayari?
Mwezi wa ngapi?
Yaani wewe ni mtu wa wapi sijui.
Mwezi wa ngapi? Sana, shukrani bwana.
Asante Njombe Kidi.
Eh bwana, shukuru sana.
Yeah.
Ili la mwisho.
Yuko wapi? La mwisho.
Labda kama kuna upendeleo kwa mtoto wa kike.
Huyo kaka, pole sana. Au
Mtoto wa kike amekuwa waulizi maswali. Huyu hapa.
kwanza.
Naitwa nani?
Hasnati.
Snat, simama tukuone. Mashallah.
Asnati. Au ndo huyo ambaye akikupenda unanenepa dada. Umenenepa siku hizi man.
Sana.
Itabidi utuambie.
Mi na swali moja. Mr. Dayo, haujafikiria kuanzisha lebo yako au kuingia kwenye lebo nyingine yoyote ile?
Yes. Kwa heshima. Mimi hapa kwa upande wangu tayari na record label yangu, lakini bado sijaifanya rasmi. Yeah, ila ipo, lakini pia ina wasanii na nitaitambulisha very soon, na karibia kumaliza mipango ya kiserikali kidogo.
Yeah.
Monkey Empire.
Kwa heshima.
Ah, kwa heshima.
La mwisho. Okay.
Moja kwako. Mimi na swali moja kwako.
Okay.
Watu wengi wanakuona wewe kama star. Lakini ni kitu gani labda wewe mwenyewe hujui yani kuhusu wewe? Yaani ukijui.
Yaani hilo swali hapana. Mimi sijui nini kuhusu mimi sasa.
Yaani ukiji
Kitu ambacho sikijui kuhusu mimi.
Ndio.
Swali lako zuri, lakini itabidi niliongelee kidogo.
Yeah.
Ni kuhusu tu hii industry yetu ya Tanzania. Ndio kitu ambacho sikijui. Kwa sababu nakumbuka show yangu ya kwanza nilifanya Kawe pale. Ilikuwa ni tamasha kubwa sana. Walikuwa watu zaidi ya watu 2000 3000, yaani watu wengi, ilikuwa imejaa sana. Niliperform. Kuna yani niliperform nyimbo kwa sababu nilikuwa nimetoa nyimbo yangu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nikawa na perform ile nyimbo pale. Kuna yani nikawa hakuna mtu anayeshangilia wala kuimba nyimbo kwa sababu hawanijui, si ndio? Lakini kipaji nilikuwa nacho na watu wanaona hii ni talent. Lakini kilichonishangaza zaidi, wale watu walikuwa hawataki mimi niendelee kuimba. Wananifanyia
Muda baba.
inabidi nishuke, kitu ambacho nimekuja kupata experience sasa hivi nilivyoenda kusafiri kupiga show, ilikuwa ni Dubai na nimepiga show Dubai, watu wanaonijua wapo, lakini wazungu pia ni wengi.
Yeah.
Sasa imagine mzungu anijui, ajui naimba nini, lakini ana vibe tu, anikati mood.
Na nakutunza.
Kwa hiyo kitu ananitunza kabisa. Kwa hiyo nikawa naona kabisa hichi kitu Tanzania inabidi tubadilike sana.
Okay.
Inabidi tusupport vitu vyetu. Sio kama ukimwona mtu amepanda kwenye jukwaa kubwa kama hilo, inabidi umsupport kwa sababu unapokuwa unamkata, anashindwa, anakata, kuna wengine wanakata tamaa, anashindwa kuendelea, anaona kama mimi kumbe sijui.
Okay.
Yeah, inabidi tusupport. Kwa hiyo kitu ambacho sikijui labda ni kuhusu sanaa yetu Tanzania inaendaje.
Sawa. Oh yeah.
Yeah.
Na ulipata bahati ya kwenda Kenya wakati Sio ulikuwa airport ama ulikuwa wapi, ukakutana na zali la mtoto fulani kama ni Mchina au Mkorea, lakini alichokuwa kikizungumza pale alitumia lugha ya Kikristo, Kiingereza. Alafu yai kama visa, yai kama bovu kwako mwanangu. Na huo na ujifichagi, unasema mtoto kama kakuelewa na nini, alafu yani sasa kama cha kumjibu huyu kwamba okay, see you later somewhere, like, unampa location ya aje na nini.
Limeuza hiyo.
Ikawa kama hapo ndo kazi ndugu yangu. Yaani ukajilaumu sana, mtoto kaingia hapo labda ndo utajiri huu tuwakilishe taifa.
Titi.
Mtoto anamwambia, mtoto kashajimaliza.
Kajimaliza sasa.
Anasema you are so handsome. I need to be sweet to God. Mimi sikumbuki.
Na anakuambia yeah.
Si unajua zile. Sasa mimi kila nikitafakari hapa naingiaje?
Yes.
Unajua zile. Mimi naishia tu yes, yes, yes.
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 Unajua nazidi kuharibu. Wao anakuja kuangalia ile clip nyumbani. Najilaumu mwanangu, mtoto akikolea afu nasikia ana hela vipi?
Da, no. Sasa kwenye show huko Dubai ulikuwa unaongea lugha gani kaka?
Baba.
Kuambia watu mikono juu.
Oya sema wote woyo woyo, wao wanaitikaga tu.
Hivyo woyo woyo. So tuna mpango wa kurudi darasani tusome Kiingereza kidogo kwa sababu kitatusaidia kupata nafasi kama hiyo.
Kiukweli shule tena karudi mwanangu asome na mimi nisome, hiyo ngumu.
Anaitwa Dayo Mangi, asante kwa kuja mzee wangu. Leo ulikuwa na ratiba ndefu sana, tukuache ukapumzike.
Bwana nashukuru sana. Nashukuru sana.
Imekuwa poa sana, asante Jux producer.
Yeah.
Next time nadhani Chino alianza na Mario au sio bana?
Yeah.
Alikuwa ni dancer.
Yeah.
Yaani baada ya Chino kuzunguka kwa kina Rich Mavoko huko, kuzunguka sio Kayumba, akaja akakutana na Mario.
Yeah. Na Mario.
Na leo ndo tukaona Chino kaanza kuimba na nini, sasa hivi Chino kajipata na wana Man Gang.
Kaanza kuimba, yeah. Yeah.
Dayo kuwaza Jux naye kuimba labda baadaye ajitegemea ajiri vijana wengine.
Nishaongea nishamaliza. Nimesema huyu mimi nikimhitaji kwenye kitu changu inabidi afike kwa wakati.
Yeah.
Umeelewa? Chochote anataka kukifanya naweza akafanya muda wote.
Kipaji unaona cha kuimba kipo?
Hamna kipaji hapa.
Ana interest hizo.
Asante sana kwa time yako Dayo.
Bwana shukrani.
Make some noise kwa Dayo.
Kumaanisha.